Alofika kusema ana rabbukumul a'la, yani sio alikataa kuna Mungu, alisema sawa basi Mungu wapo, lakini mimi ndo mdosi wao, mimi ndo mkubwa wao. Yani kichwa ngumu, ana rabbukumul a'la. Lakini Asaida Asia katika environment ya mtu huyu anayesema mimi ni Mungu mkubwa kushinda wote, alikosea katika dini yake? Abadan, alikuwa mustaqima katika dini yake. Alipata environment ngumu sana. Sisi environment yetu ya Kenya haijafika Asia kuishi na Firaun. Kwa hiyo wewe unapolalamika environment, environment, ni wewe ndio una shida, sio environment. Ni wewe ndio una shida. Ndio vile vile ukirudi kwa Mtume na Maka, environment ilikuwa yani Kenya yashinda Maka ilivyokuwa? Abadan. Kwenye Al-Kaaba kuna masanamu na Mtume yuenda yuwaswali, na ndani ya Al-Kaaba kuna masanamu. Au alikuwa haswali? Alikuwa anaswali. Alikuwa hasomi Qur'ani, yuwasoma, yuwafanya da'wa. Naam, yuwafanya da'wa. Type environment yako na yake, nani ilikuwa na environment ngumu? Kwa hiyo masala si environment, ni wewe. Hata nakumbuka kuna mtu alimwambia Al-Habib Umar kitambo, labda miaka 10 na ya nyuma, alimuuliza mwafanya nini mpaka sasa katika da'wa? Akamwambia bado hatujaanza, environment ni ngumu, mazingira hayakupi nafasi. Akamwambia ni wewe hujaipa nafasi, wewe hujaipa environment nafasi, sio environment kupewe nafasi abadan. Ni wewe ujipange, ni wewe uanze, ni wewe uende. Kwa hiyo wa kwanza alikuwa ni Asia, wa pili alikuwa ni Maryam. Maryam msichana abebe mimba kwenye family yenye heshima na adabu, family kubwa. Unajua kuna family nyingine zimeharibika, zimeharibika mpaka zimekorogeka. Hata mtu akishika mimba isokuwa ya halali, hata hakuna mtu, yani kitu kawaida tu, una mtoto, hata haulizwi babake. Hiyo mushkila, family imeharibika hii family. Vipi mtu azae mtoto hivi hivi? Wewe ikiwa huwezi kutengeneza unga tu hivi hivi, tengeneza unga hapa hivi hivi, kibiriti tengeneza hivi hivi kibiriti. Kuna procedure mpaka ikubalike ile, iwe kweli hichi ni kibiriti cha kuuzwa, hii ni tomato ya, yani kila kitu binadamu afdalul khalq au afdalul makhluqat. Hakuna kitu kibora katika ulimwengu kama binadamu, kisha atolewe feki. Hau, kwa nini wewe mwanamke ukubali? Kwa nini wewe mwanamume ukubali ulete mtoto feki hapa? Abadan. Lazima uoe, uzae kwa njia ya halali, mtoto atoke original. Saida Maryam kuteremkiwa na malaika akaambiwa utashika mimba, na ikabidi aipokee mimba kama ile, na akavuta subra, akapigwa vita, akawa kila mtu hamtaki, mpaka mwisho akataka kujiua. Laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Na alikuwa makana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya. Mambo gani umealeta kwenye family wewe? Leo utawaambia watoto wetu, msichana ametoka na kisuruali, ametoka na kishota, ametoka sampuli sampuli, utajua huyu ametoka yuaita. Yani vile alivyovaa yuwafanya nini? Yuaita. Na wewe waridhika, mwambie ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya. Hii ndio mafundisho ya Qur'an. Usivae hivi ukhti yangu, usivae hivi binti yangu, haya si mavazi yetu. Mimi natoka Turki, nimeingia leo alfajiri, ndio nikachukua flight ya mchana nikaja hapa Turkia. Hata Turki alipoishika kulimalizwa.
Hakuna ruhusa ya kuvaa hijabu, hakuna madarasa kusomeshwa, hakuna, kila kitu kilifungwa. Watu waliokuwa wako ndani ya serikali leo, kesho wote wamefutwa kazi kwa sababu hawajui kuandika kwa herufi za Kilatini, wanajua kuandika kwa herufi za Kiarabu. Ilikuwa wakitumia herufi za Kiarabu kama Kiswahili cha zamani, ilikuwa kuandikwa chaandikwa kwa herufi za Kiarabu. Wote ulama billail, juhala sabah. Within 12 hours mtu ameambiwa wewe umekuwa ni mtu mjinga, si msomi. Kumetiwa watu wengine kwenye serikali. Lakini nenda kweli, kuna watu wabaya wametupa dini yao, na kuna watu mpaka msichana namna hii amevaa hijab, yani wewe ukimwona wasema alhamdulillah, kuna dini pale nyumbani. Na ukikona kona nyingine, kingine kimeveshwa hapa, a'udhu billah, hapa alhamdulillah, a'udhu billah, alhamdulillah, a'udhu billah. Yani pamoja na hali ngumu aliyopita nayo, la, ameshika familia yake. La, familia yangu lazima iende hivi, mtoto wangu lazima uende hivi, mke wangu lazima uende hivi. Hii ndio dini yetu, hii ndio maamrisho yetu. Na mpaka leo hata Kenya yetu, bila kutaja majina ya watu, kuna wanawake wana vyeo vikubwa katika serikali yetu hii, na kuna wengine wana vyeo vikubwa katika kazi tofauti tofauti tofauti. Heshima zao, hijabu zao haipingani. Yani hijabu yako na stara yako haipingani na cheo. Kuwa mwanakukua. Rais tu wa Tanzania ametuonesha tuzungumze hukumu mwanamke afaa kuwa rais afaa, hii ni mada nyingine. Lakini urais wake ametoa hijab, urais wake yani amebakia na stara, hata kama kuna mambo mawili matatu hayajakaa vizuri, lakini president kuwa katika hali kama ile ana khairi yule mama. Naam, kuna wengine hawajafika mahali, hawajafika kokote, labda kwa ki deputy manager wapi, kwisha kwisha, kumeharibika, hana mbele hana nyuma. Kwa hiyo Saida Maryam akavuta subra, akawa yamshtakia Mola Subhanahu wa Ta'ala hali yake, mpaka akamzaa nabii, Nabii Allah Isa alayhi salam. Hii kumzaa nabii ni baraka ya Hababa, grandmother. Alikuwa kila saa ya mkera atamani apate mtoto ambaye kwamba atakayehudumikia dini na atakayemhudumikia Mwenyezi Mungu, na yeye alikuwa amezaa mtoto wa kike peke yake. Dua ya grandmother ikamleta mjukuu bila ya baba, bila ya baba. Ndio mtu daiman kwa watoto wake usitamke maneno mabaya. Korofi gani ile? Korofi gani ndio ushaharibu kizazi wewe? Sijui napata shetani, napata jini ndani ya nyumba. Shetani jini. Huyu ni binadamu huyu. Wewe wafikiri ni ametengenezwa na Mchina? Huyu mwanadamu anatengenezwa na nani? German. Tuwe na adabu. Hii ni product ya Allah subhanahu wa ta'ala. Product ya Allah, value yake wajua. Kwa hiyo ufai usitaje maneno machafu kwa mtoto, kwa la, zungumza khairi, zungumza baraka, lete dua. Hata kama yeye atabakia mbaya, dua yako hairuki pabaya, atatoa mtoto wa ajabu katika ulimwengu. Labda we mwenyewe kuwa mwema, babako si mwema kamwe, lakini ni baraka ya dua ya babu yako ndio ukatoka wewe, labda yawezekana. Kwa hiyo Sayyidatina Maryam akawa ni mmoja katika wanawake wakubwa. Mwingine ni Asayida Khadija, Khadija al-Kubra. Mama kama huyu aliishi katika ujahilia, hakuabudu sanamu. Yani ameolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 25 na yeye ana miaka 40. Sasa ikiwa ameolewa yeye ana miaka 40 na Mtume ana miaka 25, Uislamu ushakuja hapo? Bado kuna 15 years. Eka 15 years Mtume awe nabii, atakuwa na miaka mingapi?
55 years ndo kujua la ilaha illa Allah. Hisabu sasa kuanzia umri wake wa chini mpaka 55 years, Maka kwenye mushrik, Maka kwenye dhulma, Maka kwenye ujeuri, Maka kwenye khiana. Aliishi vipi? Hakuabudu sanamu, hakudhulumu mtu, alikuwa hakuvaa nguo mbaya. Sayyida Khadija, aya za hijab za shuka yeye ameshavaa, mpaka alikuwa akiitwa At-Tahira, akiitwa At-Tahira. Watu walikuwa wanakimbia wanataka kumoa, akikataa. Alikuwa mfanyabiashara mkubwa wa Maka, ana mameneja, sio meneja, ana mameneja. Huyu akienda Sham, huyu akienda Yaman, huyu akienda India, huyu akienda wapi. Alikuwa ni mfanyabiashara. Heshima yake iko pale pale, ihtiramu yake iko pale pale, dini yake iko pale pale. Akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasimama na Mtume baada ya kutumilizwa, akafanya alofanya ya khairi aliyojaliwa, akafariki ni mkubwa katika wakubwa. Wanne, Asaida Fatima, huyu ambaye kwamba alikuwa tumtaja akatutia kule, Fatima Zahra al-Batul, mwanamke mwema, mama Saida Khadija, baba Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam alayhi wa ala alihi.
Kutatoka nini hapo? Aiwa, Saida Fatima, Mtume alikuwa akimpenda akimwambia bid'atun minni. Sayyidatuna Fatima alikuwa akimtetea babake, akimpenda babake. Sisi twapenda baba zetu, au ukijua baba yuko nyumbani ndio utachelewa kuingia nyumbani siku hiyo? La, penda mzazi wako. Wewe mpaka hapo ulipofika hivi sasa, babako amesacrifice na mangapi wafikiri? Amepata taabu ngapi? Kabla ya miaka, kuna mmoja katika wazee Malindi, Mombasa alifariki, nikahudhuria janaza, wakanambia nizungumze.